Amen. Haleluya. Ninakusalimia popote pale ulipo. Naamini kwamba uko salama kabisa na uko tayari kwa ajili ya darasa jioni ya leo. Utachukua vifaa vyako vya kujifunzia, Biblia yako kama unayo ya Kiswahili SUV, King James Version kama unaweza kusoma kwa Kiingereza, lakini pia notebook pamoja na peni yako. Ili twende pamoja tunaposoma mistari na wewe unasoma, na tunapo elezea maandiko basi unaweza ukafuatilia. Ni maombi yangu kwamba usiku wa leo macho ya moyo wako yakazidi kufunguka ukapate kuona siri ya Kristo kutoka katika maandiko matakatifu, ukazidi kuongezeka katika maarifa haya ya ufunuo na kujua sana tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, zaidi sana utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yako wewe unayeamini jinsi ulivyo. Ninaomba kwamba hakuna makosa katika kufundisha na wala hakuna makosa katika kupokea katika jina la Yesu. Kwa jana tumekuwa tumemalizia kipengele kimoja. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya mbingu na nchi, na tukajifunza juu ya ahadi hiyo ya Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo, jinsi ambavyo Musa alitumia taarifa ama alitumia historia ya uumbaji kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima katika Kristo, ahadi ya Mungu ya umoja wa yeye na mtu ndani ya Kristo Yesu, ahadi ya Mungu ya Roho wake na mambo yote yanayofanana na wokovu. Tukaona pia jinsi ambavyo Yesu alitumia maneno hayo hayo katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, akizungumza kwamba amepewa mamlaka yote, 18 akisema amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Lakini tulienda mbele na kuona aliposema mimi niko na mambo mengine. Tukaona ahadi zile ambazo anazungumza kwamba zinatimia katika ufufuo. Ahadi za Mungu zimetimia katika Kristo, yani katika ufufuo wake. So tulipokuwa tunazungumza kuhusu mbingu na nchi, tulimalizia hivyo kusema kwamba Musa alitumia hii atmospheric heaven, hii mbingu, hii anga la jinsi ya mwili pamoja na dunia ambayo hii dunia kabisa physical earth inayoshikika, kuweza kuweka kwa kivuli ama kwa lugha ya picha kuelezea ahadi ya Mungu ya umoja wake na mtu ambayo imetimizwa au ilitimizwa katika ufufuo. Sasa ni muhimu pia kuona kwamba Musa alifundisha kuhusu mbingu na nchi pia katika Mwanzo 2, Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nitasoma. Anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Sikia hapo, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo hii ukiangalia pale kuna semicolon baada ya aliyoifanya, maana yake sentensi haijaisha, kinachofuata ni maelezo yanayotokana na sentensi ilivyoanza. Anasema akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mstari wa tatu anasema Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii sura ya pili ya mstari huu, hii sura ya pili ambapo anazungumza tena mbingu na nchi, kama tukiwa makini kidogo, ni kwamba ni kama conclusion, yani ni kama hitimisho la sura ya kwanza. Ni vizuri tukumbuke tulisema kwamba maandiko matakatifu, Biblia hii ambayo uko nayo leo katika mikono yako, haikuandikwa katika sura na mistari. Kwa hiyo hii sura unaona 1, 2, 3 zimekuja kuingizwa tu na ndugu wengine mbele ili kuweza kurahisisha masuala ya usomaji na kufanya rejea. Lakini ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa Musa ameandika sura ya kwanza ambayo tulisema kabisa sura ya kwanza ya Musa anafundisha ahadi ya Mungu kwa kutumia vitu vya asili ama vitu vilivyokuwa vinaonekana. Sasa anakwenda kwenye hii sura ya pili inavyoanza. Of course si Musa alianza sura ya pili, lakini maneno yanayoanza kwenye sura ya pili mstari wa kwanza yanakuwa kama yanahitimisha kile ambacho ametoka kuzungumza. Sasa basi mbingu na nchi zilikamalizika, na tunajua tumejifunza mbingu na nchi ni nini.
Sasa basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Anarudia kusisitiza, akaacha kufanya kazi yote aliyoumba na kufanya. Sasa hapa kuna maneno ya kujifunza, kwa sababu tukichukua tu maneno haya na kufikiri na kuyachukulia kama tunavyochukua maneno yetu ya kawaida mtaani, akastarehe, akapumzika, akaacha, inakuwa kama Mungu anachoka, alifanya kazi ngumu akachoka. Kwa ni vizuri kuangalia maneno haya na kujua anazungumza nini hasa. Kimsingi ukiangalia ili neno anaposema akaitakasa, akaitakasa kwenye mstari wa 3 hapa anaposema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, ili neno sanctified kwenye Greek, kwenye King James neno sanctified linatoka kwenye neno lile la Kiebrania kwa dash. Nafikiri kuna siku tulipita pita kidogo wakati tunaangalia zile amri 10. Q U A D A S H, Q U A D A S H. Na ukiangalia limetumika, ukichunguza kwa makini, kwamba matumizi yake ya kwanza yamezungumzwa kwa kuhusianisha na siku ya saba. Yametumika kwa kuhusianisha na siku ya saba. Asema siku ya saba akaitakasa, sanctified, kwa dash. Kwenye mstari wa kwanza amezungumza jinsi mbingu na nchi zilivyokuwa zimemalizika, yaani uumbaji ulikuwa umekamilika. Na mstari wa pili akapumzika katika siku ya saba kutoka kwenye kazi yake yote aliyokuwa anasema ameifanya. Sasa kuna neno lingine anasema kwamba akaacha, anasema kwenye mstari huo anasema alimaliza kazi yake yote aliyoifanya akastarehe siku ya saba. Neno akastarehe, he rested. Anatumia neno, anasema and on the seventh day God ended his work which he had made and he rested. Rest, neno rest, akastarehe. Kwa hiyo neno rest akastarehe, neno sanctified akaitakasa, ambalo ndo kwa dashi. Ili neno rest ambalo anasema akastarehe linatokana na neno hilo la Kiebrania Shabbath. Shabbath ambalo sisi leo tunapata neno sabato. Na wazungu wanasema Sabbath, wanaita Sabbath, kitu kama hicho Sabbath. Na hawa Waebrania wanasema Shabbath, yani S H A B A T H, ambayo lina maana ya to cease or to cause to cease, yani kukoma ama kusababisha ukomo. Yani unakoma, kama unafanya jambo fulani unakoma kulifanya ama unasababisha ukomo. So to cease or to cause to cease ndio neno Shabbat, akastarehe. Kwa kustarehe haiko moja kwa moja na maana ya kuchoka. Sasa unapumzika kwamba nimemaliza kazi, ngoja nipumzike. Ina maana ya kusizi, kukoma katika ulichokuwa unakifanya, yani umemaliza, unakoma ama kusababisha ukomo. Kwa hiyo linakuwa lina maana za namna hiyo. Na hii statement sasa utaona kwamba inakuwa na uhusiano na hii statement. Kuna statement ambayo inakuwa na uhusiano na pumziko ambayo baadaye ilizungumzwa na Musa katika kuzungumza zile amri 10. Kwa mara ya kwanza kabla hata ya amri tunaona kuna neno sabato na kuna neno sanctify, kutakasa, siku ya saba, sabato, kupumzika na vitu vingine. Kwa somo letu la leo tunajifunza the rest of God, pumziko la Mungu, the rest of God. Mungu akastarehe, rest, God rested on the seventh day. Tunajifunza hicho kwa kina sana. Injili iko hapo, utaamini. Injili iko hapo pia, utaamini kabisa. Kwa tunajifunza pia kumasta kuhubiri Injili kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Tumekuwa tunasema ya kwamba Injili sio kitu kipya. Injili imekuwepo tangu mwanzo. Ndio haya mambo Paulo anasema siri ile iliyokuwa imefichika tangu anasema iliyofichika tangu zamani, ilifichika, haikuwa wazi, ilikuwa imefichika. Anasema uzima ule ambao Mungu aliuahidi, unaposoma Tito 1:3, 1-3, unaposoma Efeso 1, unaona kusudi na plani ya Mungu toka mwanzo. So the gospel is not news today. Kwa wakati wao ilikuwa ahadi, kwetu sisi ni kitu ambacho kimeshatimizwa katika Kristo. Kwa tunasema habari Njema ya utimilifu wa kazi ambayo Mungu wa ahadi ambazo Mungu aliziahidi katika Kristo Yesu. Wakati kwao wao ilikuwa ni ahadi ya uzima utakaokuja kuwa kusababishwa na Kristo kwa mauti yake na kufuka msalabani. Kwa tunajifunza pumziko la Mungu. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi ule wa 11, tunamwona Musa anatumia maneno hayo kuzungumza kuhusiana na hiyo habari ya pumziko. Angalia mstari ule wa 8 alipokuwa anatoa zile amri 10. Kwa uone kwamba kwenye amri 10 kuna nini. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mstari wa 8, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga. Yaani hadi wanyama. You can see msisitizo ambao Musa anaweka. Kuna kitu anachotaka kuwafundisha Israel. Anasema wala mgeni aliye ndani ya malango yako, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo unakumbuka maana ya mbingu na nchi. This was a promise. Anasema na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa anatumia neno akastarehe, God rested on the seventh day. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Neno gani takasa? Kwa dash, akaitakasa. Umeona, anamaliza hivyo mstari ule wa 11. Sasa tunaweza kuangalia, ni vizuri kuona kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini kusema kutumia neno, kusema neno ikumbuke siku ya saba uitakase. Ikumbuke siku ya saba, anasema kwamba ukisoma hapo kwenye hiyo 28 anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sasa ni bahati mbaya leo ndio imekuwa injili pia kwa watu wengine, kwa ndugu zetu wengine wanahubiri kukumbuka siku ya saba. Ni changamoto unapokuwa umeshindwa kuyaelewa maandiko, unaweza ukaleta injili nyingine ama ukaleta vitu vya ajabu sana katika binadamu ambavyo havikusudiwa kabisa katika asili yake ama katika maana ya kilicho kinazungumzwa. Kwa anasema ikumbuke siku ya saba uitakase. Alikuwa anamaanisha nini kusema ikumbuke siku ya saba uitakase na kuifanya kwa dash? Ukumbuke tulijifunza neno hili ukumbuka, remember katika KJV litafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania zakal. Zakal, neno la Kiebrania, of course maandiko ya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki maandiko ya Kiebrania. Neno zakal, Z A K A R, Z A K A R. Neno zakal lina maana ya kuzingatia, lina maana ya kufikiri kuhusu jambo, lina maana ya kukumbuka tukio, yani to consider, to think about, to recall an event, to consider, to think about or to recall an event. Kwa unalizingatia jambo, unalipa umakini, unaliconsider, unalizingatia, unafikiri kuhusu hilo, ama unafanya kumbukumbu ya tukio fulani. Kwa kimsingi Moses alichokuwa anamaanisha ni kwamba kumbuka Sabato, kumbuka Sabato, yani think about it, consider it, recall, remember. Kwa kuna maana yake kuna mahali, kuna kazi, kuna kitu Mungu amefanya, kuna tukio lilifanyika. Musa anataka hawa watu, kuna jambo mwingine amelifanya, kuna tukio ama kuna kitu tayari kipo. Musa anataka hawa watu waweze kuweka fahamu zao kwenye hicho, kupata maana yake, kupata kufikiri kuhusu hilo, kupata kuzingatia, kuipa umakini Sabato. Lakini tumeona neno hili Sabato limetajwa wapi na nani alihusika nalo. Kwa hiyo tunaona tena kuna hii phrase anasema keep it holy, amesema uitakase. Mstari wa 8 amesema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na neno hili hili uitakase ni neno lile lile kwa dash ambayo tumeliona mapema kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, ambapo anasema Mungu akaitakasa kwa dash, ambayo tumeiona hapo. Ina maana gani? Ina maana ya kufanya kitu tofauti, kukitreat sacred, yani sacred or to sanctify, yani unakitakasa kwa maana ya kwamba unakiweka maalum, unakitenga maalum au unakitreat kimaalum, kinakuwa special maalum. You sanctify, unakitakasa, unakitenga maalum, you make it sacred or to sanctify. Ndio maana ya neno kwa dash. Kimsingi ni kitenzi, ni verb.
Ni verb, sio noun. Sanctify, sacred, unakifanya maalum, unakitenga kwa kusudi maalum, ama unakitreat kitofauti. Hizo ni maana za Kodash. Kwa Musa alisema kitu kile kile pia, kile kile kwa wana wa Israeli. Kwa wana wa Israeli tumeona amesema hivyo katika Kutoka 28, lakini akarudia kitu hicho hicho pia kwenye Kumbukumbu la Torati 5 alipokuwa anawapatia amri hizo 10 zilipokuwa na inaitwa Kumbukumbu, kwenye Kumbukumbu la Torati 5:12 mpaka 15. Tutasoma, hatuna haja hata ya kuwa na haraka na kukimbia kimbia. Tutasoma 5 10, 12 mpaka 15. Ninasoma, anasema hivi, ishike siku ya Sabato uitakase. Ishike siku ya Sabato uitakase. Neno lile tumesema Sabato ni neno rest, rested, Shabbat. Kwa ushike pumziko hilo ulifanye maalum. Ndio kama kitu anachotaka kumaanisha. Uishike siku ya Sabato uitakase. Uitakase maana kuitenge, ufanye ni maalum, uone ni kitu cha kipekee, ukiweke cha tofauti. Anasema kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi. Kwa maana kuna, yani haya maneno Bwana ni injili kabisa. Sasa siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Hiyo anasema siku hiyo usifanye kazi yoyote. Unaweza kuona usifanye kazi yoyote, msisitizo uko usifanye kazi yoyote. Wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Umeona eh? Anasema nao utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kuna kitu kinahusianishwa hapo, unaona? Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu. Musa alihubiri Injili kwa kutumia historia pia hapa. Na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. You see that? Kwa unaona kwamba mara ya kwanza kabisa neno hili kwa dash limetamka, lilitamkwa kwa kuhusianisha na Sabato. Neno hili utakase, uitakase, lilizungumzwa likihusianisha na Sabato, rest, pumziko. Kwa hiyo kimsingi ni maanake ni nini? Maanake ni muhimu kuona uhusiano uliopo kati ya kupumzika na uko kutakasa. Yaani hilo pumziko na huo kufanya uitakase. Maanake uhusiano kati ya Kwadash na Shabath au na Sabato, au Sabbath, Kwadash na Sabbath. Kwa hiyo ni muhimu kuona. Sasa ukiangalia katika context ya mistari hii miwili ambayo tulikuwa tunaangalia hapa juu, mafungu mawili haya, Kutoka 28 pamoja na 8 mpaka 11 pamoja na Kumbukumbu la Torati 5:12 mpaka 15, tunaona kabisa katika context hii, katika muktadha wa mafungu haya, mtu alipaswa au alikuwa anatakiwa kutofanya kazi yoyote. Man was supposed to do nothing. Man was to do nothing, to do no work. Yani hakupaswa kufanya kazi yoyote. Alichoambiwa kufanya ni kukumbuka. Alichoambiwa kufanya ni ku consider, to consider, to think about, to recall. Ndicho alichokuwa ameambiwa kufanya. Do you see that? Ndicho alichokuwa ameambiwa kufanya. To do no work. Yani unakaa tu unatafakari. Unaona kile ambacho yani unatafakari hiyo pumziko, hiyo Sabato tumesema ni pumziko, rest. Yaani unatafakari hilo pumziko, unaliwaza tu, unaona maana yake jinsi lilivyo kwako. Pumziko, anasema to remember. Mtu anatakiwa kufikiri tu, kufikiri tu. Maana yake ni nini? Maana yake alipaswa kufikiri kuhusu Mungu, kile ambacho Mungu ametenda kwa ajili yake au alitenda kwa ajili yake. Kwa Musa aliwataka Waisraeli wapate kufikiri kile Mungu ametenda kwa ajili yao, wao wasifanye chochote. Siku ya saba hupaswi kufanya chochote. Maana hiyo siku ya saba iliyoitwa Sabato, hupaswi kufanya chochote. Maana katika hiyo Sabato, katika hilo pumziko ambalo hapo limewekwa kama siku, katika hilo pumziko man was to do nothing, hakupaswa kufanya chochote. Maana usiongeze kazi yako, ona tu kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako. Think about it, consider, zingatia Mungu alichofanya kwako, usiongeze kazi yoyote, usifanye we chochote, kazi yako rest, fikiri, consider kuhusu hiyo na nafanyaje na kuweza kutafakari kuhusu kile ambacho Mungu amekifanya.
Kwa pia unaweza ukachunguza ukazingatia maneno alilotumia lile neno remember, ukumbuke, zakal, lakini neno hilo tumesema rest ambao ni shabath, na neno work. Of course neno work kazi, usifanye kazi, neno kazi, neno mrakaa. Yote haya yametumika kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2, ambapo sheria ama torati ilikuwa haijatolewa bado. Torati haijatolewa, lakini maneno haya yamezungumzwa. Maneno uikumbuke au neno kumbuka hiyo zakal, neno rest shabath, neno kazi mraka, yote yametumika katika maandiko kwenye Mwanzo 2. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mwanzo 2:3 na Kutoka 28, neno hili kwa dash ama uitakase lilitumika kwa kuhusianisha na Sabato. Kimsingi ni nini? Anasema kuna mambo mawili pale, kwamba kwenye Mwanzo 2:3 anasema Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa. Mwanzo 2:3 akaibariki siku ya saba na kuitakasa. Alafu Kutoka 25 anasema ikumbuke siku ya saba na uitakase. Kwa Mungu alibariki siku ya saba akaitakasa. Alafu wewe unaambiwa wao, sio wewe, wao wana wa Israeli kwenye Kutoka 25 wakaambiwa waikumbuke siku ya saba na kuitakasa. Sasa tumesha noti kwamba Sabato inawasilisha pumziko la Mungu, kwa sababu anasema katika hiyo siku ya saba Mungu alipumzika. Inawasilisha pumziko la Mungu. Na mwandishi wa Ibrania ameelezea kama imani kwa kile Mungu ambacho amekifanya. Tutakuja kuangalia. Yaani mwandishi ametafsiri Sabato hiyo ambayo inawasilisha pumziko la Mungu, anaelezea mwandishi wa Ibrania kwa sababu maandiko ya nyaraka ndiyo tafsiri ama maelezo ya vitabu vya Agano la Kale. Roho anafunua, maana kwa Roho huyo tumepata maelezo ya Kristo ama maelezo ya siri katika Agano la Kale. Kwa Roho Mtakatifu anasema kupitia huyu mwandishi wa Ibrania, akieleza maandiko ya Agano la Kale, akielezea Sabato kama imani kwa kile ambacho Mungu amekifanya. Hii inafuata kusema katika kitabu cha Kutoka 28 Musa alikuwa anawaambia au anawaambia hawa wakumbuke, walikoro wa think upon, waikumbuke siku ya saba ama pumziko la Mungu. Maana yake alichokuwa anawaambia walichotakiwa kufanya ni kuamini. Kwa hiyo ni imani katika kile Mungu alichokifanya au alichokitenda, ambacho kinapaswa kuwa treated as separate, ambacho kinapaswa kuwa treated kama maalum, kichukuliwe tofauti na takatifu. Kwa anaposema uitakase, maana yake uone kwamba imani katika kile ambacho Mungu amekitenda au alikitenda, hiyo imani katika Mungu alichokifanya kinapaswa kuwa treated, inapaswa kuwa treated, ndicho ambacho kinapaswa kuchukuliwa kwa maalum au cha tofauti, cha kipekee, different and sacred, cha tofauti na kitakatifu, kilichotengwa maalum, cha tofauti na kitakatifu. Kwa neno kwa dash uitakase, kwa maana nyingine, au tunaweza kusema kwa hiyo basi, kwa mara ya kwanza lilitumika kuelezea imani katika kazi ya Mungu, katika kazi ya Mungu ambayo hiyo pumziko kama kitu maalum kilichotengwa maalum. Yani it actually implies to keep God's promise holy. Inamaanisha kutunza ahadi ya Mungu takatifu, yani kwamba ni ya pekee, ni ya tofauti. Kwa unaposema uikumbuke siku ya saba, uitakase, maana yake utunze ahadi ya Mungu kama tofauti, kama kitu cha pekee na cha tofauti, kitu ambacho ni maalum, ukifanye maalum, uifanye maalum. Nini? Ahadi ya Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi hilo neno kwa dash, neno kwa dash limetumika of course kwenye maandiko ya Agano la Kale karibia mara 171 kwenye maandiko ya Agano la Kale, na kuna mifano mingi sana ambapo lilitumika tofauti. Sina muda wa kusema nitaweka reference zote hapa, lakini kwa mfano Kutoka 13:2 anasema nitakasie wazaliwa wote wa kwanza. Kutoka 19:10 nako kuna maswala ya kutakasa watu naona na Walawi pia 8:10 Musa anachukua mafuta ana anoint ile hema na vitu vyoko ndani yake anavitakasa. Alafu unaona pia katika Hesabu 16:37 Utaona pia kwamba wana wa Haruni, wale wana wa Haruni, anasema na wana na Elieza mwana wa Haruni, na anachukua anamwambia achukue ile inaitwa censer, burning censer, na anafukiza vile vitu, anasema kwa sababu ni vitakatifu, yani vimetakaswa. Sasa unaweza ukaona ili neno pia kwa dash ilikuwa translated kwenye neno lingine la Kiingereza hallowed, likimaanisha vitu ambavyo vinakuwa revered, vinakuwa ni vitakatifu, ambavyo vile ambavyo walikuwa na ilikuwa anaongelea zile burning censers, zile tunaitaga nini jamani, zile za wanafukiza vitu vile vya kufukizia vile, sijui wanahitaji katika Kiswahili, ambao makuhani walikuwa wanatumia katika Agano la Kale kufukizia uvumba. Kimsingi katika kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5, hii nitapenda kusoma Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Anasema 3:5, anasema Yoshua akamwambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Hilo neno jitakaseni ni neno kwa dashi, lakini pia hata ukiangalia katika Waamuzi 17:3, Wafalme wa Kwanza 9:3, bado kuna neno limetumika. Hata ile hekalu la Solomoni pia lilipokuwa linawekwa wakfu, kuna wasema wakajitakasa wale makuhani na nini, neno kwa dashi limetumika. Hiyo ni Nyakati wa Kwanza 15:14. Unaona, kuna mifano mingi mingi sana. Sasa labda tuone kwamba hili neno ambalo tunalizungumza kwa dash lilikuwa linatafsiriwa wakati, kwa mfano inaweza kutumika kusema sanctify, yani takasa, au sanctified, kilichotakasika, au hallowed, vitu ambavyo vinapaswa kuheshimika kama vitu vilivyo bora. Sasa kuna neno lingine la msingi ambalo tunatakiwa tujifunze ni neno kodesh. Kodesh. Tumeangalia neno kwadash, alafu kuna neno kodesh ambayo ni Q U O badala ya A kwenye kwadash yenyewe hapo ni O, alafu D E S H, Q U O D E S H, kodesh. Kodesh. Hii kodesh ni neno la Kiebrania ambalo limetumika mara 470 katika vitabu vya Agano la Kale vya Biblia, na sehemu ya kwanza linatajwa ni kwenye Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 5. Kwenye KJV anasema, and he said, draw not nigh hither, put off thy shoes from off thy feet, for the place whereof thou standest is holy ground. Hii tuiangalie kwa umakini sana. Hii tuiangalie kwa umakini sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Anasema hivi: naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Anasema the place you stand is holy ground, ni nchi takatifu. Sasa ili neno takatifu ndio neno kodesh, limetumika kuelezea ardhi, a ground, a piece of land. Kumbuka kwamba neno kwadash ni kitenzi, ni verb. Linamaanisha kudedicate ama kuset apart something, kukiweka kitu wakfu, kukiweka kitu, kukitenga maalum kwa ajili ya jambo fulani, au kuonyesha mtu fulani ama kitu fulani kwamba ni maalum au kiko wakfu kwa ajili ya jambo fulani. Ndio neno tulikuwa tunazungumza kwa dash. Kwa ni kitenzi, kutakasa, yani unapokitakasa kitu unakuwa umekiweka wakfu, umekitenga maalum kwa jambo fulani. Sasa katika fungu ile ambalo tunataka kuliangalia, hii ground, hii ardhi haikujitaja yenyewe kama takatifu. Ardhi hii ama nchi ambayo anasema mahali hapo uliposimama ni mahali patakatifu, sio ardhi iliyojiita takatifu, lakini iliitwa takatifu na mwingine. Yaani kuna nafsi nyingine iliyosema hapo uliposimama ni patakatifu. Na ukumbuke neno kwadash lenyewe ni kitenzi ambacho mwingine ama ni kitenzi, yani kinatokana kitendo cha mtu mwingine ama nafsi nyingine kufanya kitu maalum, kukitenga, kukitakasa, kuweka wakfu kwa ajili ya jambo au kusudi fulani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba kodesh ni nomino wakati kwadash ni kitenzi. Yani kitenzi alafu yani ni kama useme takasa alafu takatifu. Hali ya kuwa ya kitu kuwa anasema takatifu kodeshi alafu kwadashi takasa. Unaona? Sasa hii ardhi haijajifanya kuwa takatifu.
Na kuna sehemu nyingi pia hilo neno limetumika sana tu, lakini sitataka space hairuhusu kusema kwamba tuchambue kila sehemu limetumika na kuona namna ambavyo lilitumika. Lakini ni muhimu, nataka tu ujue kitu kimoja kwamba maneno haya, ili neno Kodeshi lilivyotumika kwenye maandiko mbalimbali katika Biblia ni neno ambalo linatumika juu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinahusisha makuhani, siku ambazo ni sherehe ama sikukuu, hekalu, ardhi, vitu vya hekaluni viliitwa vitakatifu, vitu viliitwa vitakatifu. Yaani Kodeshi ni takatifu, lakini hivi vyote vilivyokuwa vinaitwa vitakatifu katika maeneo yote ambapo neno hili limetumika ni vitu ama watu ama siku, sikukuu, hekalu, ardhi, hata wanyama waliitwa takatifu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ili neno halikuwa linatumika tu kwa ajili ya watu fulani, kundi la watu fulani ama vitu fulani, lakini lilitumika kwa watu wowote ama vitu vyovyote ambavyo tu vilikuwa vimekuwa treated special ama tofauti, ama vilikuwa vinachukuliwa kimaalum ama tofauti. Hivyo vitu vyote vilielezewa kama vitakatifu. Yaani kwa mfano waliposema sikukuu ya Pasaka, ile sikukuu inaitwa takatifu kwa sababu imetengwa maalum, kwamba ni kwa ajili, imetengwa maalum, ni siku maalum, kwa hiyo inaitwa takatifu, siku takatifu. Kwa mfano vyombo vya hekaluni viliitwa takatifu, vitakatifu. Makuhani waliowekwa wakfu kwa ajili ya kutumika mbele za Bwana waliitwa watakatifu. Yaani waliwekwa maalum, walitengwa, wakawekewa mafuta, wakatangazwa watakatifu. Kwa hiyo hawakujitangaza wala vile vitu, ardhi, vitu, vyombo, hekalu, nini, havikujiita vitakatifu, ila viliitwa vitakatifu, viliitwa Kodesh, vitakatifu. Umeona eh? Kwa hiyo maana yake ni nini? Katika maeneo yote ambayo utaona matumizi ya neno hilo Kodesh, utaona kwamba limetafsiriwa kama neno holiness ama holy. Halikuwa neno tunasema sio intrinsic, yani halitokani na hali ya hicho kitu. Yani unaposema walipokuwa wanaita kitu kitakatifu ama kitu kilipoitwa kitakatifu, haikutokana na nafsi ya hicho kitu kwamba kina hali fulani ndio kikaitwa kitakatifu. It's not intrinsic, lakini ni kitu ambacho yani inalifaa, inaongelea vile kitu kinavyokuwa treated, sio vile kilivyo. Yani jinsi ambavyo tu tunakichukulia ama kimechukuliwa, sio vile kwa asili kilivyo. Nataka sana hapo uelewe, kwa sababu hapo pana Injili. Ndio sababu katika Old Testament, katika vitabu vya Agano la Kale vya Biblia, kuna maneno kama jitakaseni, make yourself holy, yalifanya. Manake unaweza ukajifanya mtakatifu. Anasema jitakaseni, jiwekeni, jifanyeni, jitakaseni. Umeona? Au unaweza kaona kwa mfano kitenzi cha kwa dashi kinazungumza manake kujiona mtu, yani wewe kujiona au kujichukulia tofauti, kujitreat wa kipekee. Kwa maneno mengine iliongelea kwamba utakatifu sio kitu ambacho ni wajibu wa kile kinachofanywa au kinachoitwa kitakatifu. Yani kitu kuitwa, yani ule utakatifu sio wajibu wa kile ambacho kimeitwa kitakatifu. Utakatifu ama kitu kuwa kitakatifu ni matokeo ya kufanywa. Ni matokeo ya kufanywa, sio kwa asili kwamba hicho kitu ni kitakatifu. Kwa ina maana yake iko na msingi juu ya yeye anayekifanya tofauti au anakitenga maalum kwa ajili ya kusudi fulani. Kwa mfano, wewe ni baba kwenye nyumba, nyumbani kwako, unaweza mke wako akaamua akakifanya kikombe fulani kitakatifu kwa baba. Yaani kikatengwa maalum kwamba hiki ni kikombe cha mzee ama hiki ni kiti cha mzee. Watu wengine hawakai, akiingia mtu anasema usikae hapo, hapo hicho ni kiti cha mzee. Maana yake kimetakatifuzwa. Maana yake kimefanywa kitakatifu, kimetengwa maalum kwa matumizi ya baba pekee. Sasa je, ni kiti ama ni kikombe ambacho ni kitakatifu kwa asili? Hapana. Hicho kikombe ama kiti hakina jambo lolote la tofauti isipokuwa msingi wa kuwa kitakatifu au kuwa maalum au kuwa treated different unatokana na mwingine kukitenga maalum kwa ajili ya jambo fulani. Sijui kama hapo itakuwa inakaa vizuri. Sijui kama inakaa vizuri. Na hili neno ukienda mbele zaidi, neno Kodesh ama takatifu limetafsiriwa kama neno sanctuary Katika maeneo kadhaa katika vitabu vya Biblia, Agano la Kale na vitabu vya Biblia. Hebu tuangalie neno la sanctuary katika Kiswahili cha Biblia inasemaje? Walawi sura ya 4 mstari wa 6. Walawi sura ya 4 mstari wa 6. Walawi sura ya 4 mstari wa 6. Tuone kitu hapo. Angalia hilo neno pia Kodesh ambalo limetafsiriwa kama sanctuary. Walawi sura ya 4 mstari wa 6. Anasema Walawi sura ya 4 mstari wa 6. Anasema hivi: kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza damu mbele ya Bwana mara saba, mbele ya pazia la mahali patakatifu. Mbele ya pazia la mahali patakatifu. Hilo neno patakatifu, neno sanctuary ni neno Kodesh. Mbele ya pazia ya mahali patakatifu. Umeona eh? Patakatifu. The veil of the sanctuary. Umeona eh? Sasa na maeneo mengine unaweza kaona katika Walawi 5:15, Walawi 10:4, Walawi Hesabu 3:28, Numbers Hesabu pia 3:31, neno sanctuary, neno patakatifu. Kwa Kodesh pia lilitafsiriwa patakatifu. Kwa pale palikuwa panaitwa patakatifu kwenye Agano la Kale, pameitwa Kodesh, neno Kodesh ambalo limetumika. Umeona eh? Kodesh. Ukiongelea nini? Mahali patakatifu, sanctuary. Lakini pia neno takatifu lilitumika pia kwa wana wa Israeli, kuongelea watu wa Israeli. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 kuna kitu cha msingi tutakiona pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 na wa 6. Neno takatifu lilitumika kwa wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli sio kwamba walikuwa watakatifu, ila waliitwa watakatifu, taifa takatifu. Kwa uanze kujua kwamba the word holy is not haitokani, sio intrinsic kwamba kile kitu ambacho kimeitwa kitakatifu kina hali fulani ya no, ni kimeitwa. Umeona, kimeitwa hivyo, kimefanywa. Okay. Kwa Kutoka 19 angalia maneno ambayo yanazungumzwa 5 hadi 6, anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, ndipo hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Na taifa takatifu. Hayo ndio maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Umeona eh? Sasa Musa aliwahubiri Injili wana wa Israeli ili wao waamini wawe wafalme na makuhani na taifa takatifu. Yaani Musa aliwahubiri Injili Israeli ili wao waamini na kuwa ufalme na makuhani. Hapo usichanganye na maneno kwamba mtapolishika agano langu. Unaposema mtashika agano langu, inalifaa katika ahadi ya Mungu, sio agano torati ya Musa, hapana. Inalifaa katika ahadi ya Mungu. Kwamba wangeamini katika ahadi ya Mungu, Injili katika ahadi ya Kristo au ya Kristo, anasema wangefanywa kuwa makuhani na wafalme alafu taifa takatifu. Ndio maana Petro anazungumza juu ya wanaoamini Injili leo kwamba anasema kwamba bali ninyi ni taifa takatifu. Haijatoka, hatujakuwa taifa takatifu, makuhani, wasema kuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, hatujafanya kitu au kushika sheria, bali ni kwa kuamini. Sasa ili neno holy ama kodesh lilivyotumika likatafsiriwa kutoka kwenye lilivyotumika hapo kutafsiriwa kwenye neno kodesh, neno takatifu au taifa takatifu, lilikuwa na maana ya kwamba Israel wangekuwa taifa lililowekwa maalum, taifa ambalo limewekwa maalum, wangekuwa ni watu waliowekwa maalum kama taifa. Na utaona kwamba hii ilikuwa ni kabla Torati haijatolewa na kabla hata ya makuhani hawajachaguliwa na kabla hata hawajakuwa na mfalme. Kwa kimsingi unaweza kuzingatia kwamba haikuwa mpango wa Mungu kwa habari, yani kufanyaje, kwa ofisi ya ukuhani kuwa restricted ama kuwekwa tu kwa ajili ya kundi fulani la watu wachache. Isipokuwa Musa alichagua kabila la Walawi kama makuhani kwa sababu wa Israeli ama wana wa Israeli walikataa Injili. Kwa unapoona Musa anawapatia Walawi kuwa makuhani katikati ya Israeli, yani kuwa middleman wa wana wa Israeli mbele za Mungu, ni kwa sababu Israeli walikataa Injili. Kwa ukuhani katika Israeli ni matokeo ya kukataa Injili. Lakini ukuhani sio mpango wa Mungu. Mungu hakutaka kuhusiana na watu kwa kupitia watu.
Mungu alitaka kwamba wote taifa zima wawe makuhani na wafalme. Kuwa makuhani na wafalme taifa zima maana yake ni kwamba hakuna middleman. Sijui kama unaelewa, hakuna mtu wa kati. Kwa wana wa Israeli walipokataa Injili, basi kukaanza kuwa na mtu wa kati. Kutoka 20 mstari wa 18 hadi wa 19 utaona kitu ambacho hadi wa 19 utaona kitu ambacho kinazungumzwa. Kutoka 20 mstari wa 18 hadi wa 19, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 18 hadi wa 19. Anasema hivi: watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Of course kuwa na fujo za malaika pale. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Unaona eh? Wakasema, and they said unto Moses, speak thou with us, and we will hear, but let not God speak with us, lest we die. Zingatia kwamba Israel walichagua kuwa na Musa kusema na Mungu kwa niaba yao, wao wakiwa wanasikiliza kwa Musa na sio Mungu. Kwa hiyo wao walimfanya Musa kuwa intermediary, kuwa kuhani ama mtu wa katikati kati ya wao na Mungu. Sio Mungu aliyemfanya Musa kuwa kuhani, ni wana wa Israeli waliokataa kusikia moja kwa moja kwa Mungu, wakasema Musa awe kuhani. Tajiuliza kuhusiana na masuala kidogo pale ya vurugu zile na nini, naweza kusema sasa waliogopa. Yale mambo yote ni kwa sababu ya mioyo yao migumu. Vurugu na fujo zile za mlimani ni kwa sababu ya utaji uliokuwako. Badala ya kusikia sauti ya Mungu, kilichotokea kwao ni mambo kadha wa kadha pale. Sasa hayo hatuwezi kwenda kwa kina leo. Na kimsingi unapotaka sana mambo haya kwa kina, hauna namna unakwepa darasa, hamna namna unakwepa shule. Kwa hiyo tu enroll tu katika shule, utapata uchambuzi wa kina wa kila maneno na wa kila sehemu penye panakuwa na angalau kuna namna panahitaji kina zaidi. Lakini inatosha kwa sasa kusema kwamba Musa aliwapatia Torati au sheria. Katika sheria alipowapatia sheria, aliwapa sheria kuweza kuwateua ama kuwachagua wana wa Lawi au kabila la Lawi kama makuhani kwa sababu ya kutokuamini kwao katika mpango wa Mungu. It's because of their unbelief towards God's plan. Yaani Injili iliyohubiriwa kwa watu wa Israeli na Musa. Wao kukataa Injili iliyohubiriwa au kukataa mpango wa Mungu kulisababisha Musa kuwapa sheria ya kuappoint ama ya kuteua kabila la Lawi kama makuhani. Ni kwa sababu ya nini tumesema? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa tumeona hiyo. Sasa nini maana ya Sabato au Sabato inawasilisha nini? Tunaweza kuona kitu ambacho Yesu anakisema au anafundisha. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo, ya kitabu cha Injili cha Mathayo sura ile ya 12 kuona kile ambacho Yesu alizungumza kuhusiana na hii. Tunaenda mbele kidogo hapo. Mathayo sura ya 12 mstari wa pili, na tutaangalia pia Mathayo 12 mstari wa pili na wa pili na Mathayo 12 mstari wa 10. Naomba nisome. Anasema hivi: na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Na ndio hapa watu wanasema kwamba Yesu alivunja Torati ya Musa na mambo mengine mengi mengi hapo yanazaliwa. Of course inabidi tu kuwa mpole kuweza kufika sehemu kuweza kuyaeleza tu maandiko katika usahihi wake. Asa na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Kwa hiyo wanashtaki. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenzie, ila kwa makuhani peke yao. Wala mkusoma nimeenda mstari wa ngapi? Nimeenda mbele zaidi. Okay. Kwa wanamwambia kwamba amevunja Sabato, wanafunzi wake wanafanya nini? Wanavunja masuke. Yaani atakula, yani Mafarisayo walikuwa na mambo ya ajabu sana. Fikiria mtu ana njaa, anavunja masuke ale, jamaa wanakuja na sheria ya Sabato. Sema wamevunja Sabato. Kwa wao ni bora mtu afe, ila siku ya saba hiyo maalum sana mtu asifanye kazi. Hawakuwa wameelewa. Walisoma maandiko ya Musa kwa macho ya kutokuamini. Walisoma maandiko ya Musa kwa utaji. Kwa ule utaji, unaposoma Torati ya Musa na utaji, hautajua inaondolewa katika Kristo na hautaona imani. Utakachoona ni maagizo. Utakachoona ni sura ulionayo hiyo hiyo ya kutokuamini ikielezewa. Yaani kutokuamini kwako kukielezewa kwa amri, taratibu na hukumu.
Tunasema kwamba Musa aliandika imani na kutokuamini. Kutokuamini ni yale mambo aliyowapatia kama maagizo. Ilikuwa ni in response to their unbelief. Ilikuwa ni picha na hali ya mioyo yao. Alielezea hali ya mioyo yao. Kwa hiyo si kwamba Musa alikuwa mbaya sana kama hivyo kwa portrayed siku za leo. Musa mbaya, aliwapatia watu torati, aliwapatia sheria. Musa alieleza hali ya kutokuamini kwao. So mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi, hiyo hiyo 12:10. Anasema, natazama yumo mtu mwenye mkono umepooza, wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Kwa hiyo wanaendelea kumtega wapate kumshtaki. Biblia hapa inasema walimuuliza hivyo ili wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Umeona jinsi ambavyo argument ilivyokuwa inaendelea hapo. Umeona hawa watu wanamuuliza ili wamshtaki. Kwa kimsingi kukosa kuelewa vizuri maana ya Sabato ilikuwa ni sababu kwa nini walimuuliza maswali hawa jamaa kuhusiana na Sabato. Sasa angalia comment ya Yesu ya kuhusu Sabato kwenye Marko. Achana kwanza na hii story. Hii tu tumeangalia maswali. Angalia comment ya Yesu ya kuhusu hii story kwenye kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 27 kuhusu Sabato. Alichosema, alisema nini kuhusu Sabato? Marko 2:27. Anasema hivi. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Hadi ule mstari wa 28. Anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. And he said unto them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Ili neno for man linamaanisha to be made on the account of man, kufanywa kwa sababu, yani ilifanyika kwa sababu ya mtu. Sabato, anasema the Sabbath was made for man, au kwenye Kiswahili anasema akamwambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Nataka uielewe vizuri hapa. Proper rendering yake iko na maana kwamba anaposema for man ina maana to be made on the account of man, yani ilifanyika kwa sababu ya mtu. Ina maana gani? Kwamba unapozungumza kuhusu, yani unapoizungumza Sabato kwa kurejea siku fulani ukaita Sabato, hicho kitu kilichoitwa hiyo siku kuitwa Sabato, yani siku ile ya saba kuitwa Sabato, ni mtu aliyezifanya siku kuwa takatifu kwa yeye kuzitenga kimaalum. Yani natafuta maneno hapa ya wepesi kidogo kuweza kuelezea kinachokisema. Yani kwa lugha nyingine ni watu wanaovifanya vitu kuwa vitakatifu kwa kitendo chao cha kuiweka ama kukitenga hicho kitu kutoka kingine. Yani ni mtu aliyeifanya siku ya saba kuwa ya kipekee kwa kitendo chake cha kuitenga na siku nyingine. Yani akaifanya ile siku ya saba kuwa tofauti na siku zingine. Lakini kimsingi siku ni siku, wote tunajua siku ni siku tu. Siku ni siku tu. Inawezekana hii siku unaita ya saba leo, kalenda zimevurugika hizi, inawezekana siku hii ambayo unaita ya saba labda ndio siku inakuwa ya sita. Ni siku tu, yani siku haibadiliki kwa sababu ya jina, au siku haipati umaalum kwa sababu ni siku fulani. No, ni mtu anayefanya siku fulani maalum. Kwa mfano, tumeifanya siku ya Jumapili maalum kwenda ibadani. Maana yake tumeifanya takatifu, tumeitreat special kwamba this is for service, tunakwenda ibadani. Kwa anaposema and he said unto them the Sabbath was made for man, hii for man ina imply to be made on the account of man, yani ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu. Ukisoma hapo katika lugha hizi unakuwa unapata kama vile ilifanywa kwa ajili ya mtu. Lakini ina maana ya kwamba ni watu ama ni mtu anayefanya kitu, anayekifanya kitu kitakatifu kwa kitendo cha kukitreat hicho kitu tofauti na vingine. Tumeangalia maana ya Kadesh na Kodesh. Tukasema ya kwamba kitu ambacho kinaitwa Kodesh kitakatifu si kwamba ni kitakatifu katika chenyewe. Ni kwamba kimefanywa kitakatifu na mwingine. Kumbuka Hapo uliposimama ni mahali patakatifu. Sio kwamba ile ardhi ilikuwa takatifu. Hapana, palikuwa na mbuzi wamekojoa hapo muda mchache uliopita, palikuwa na vurugu nyingi zimepatikana. Lakini palikuwa patakatifu kwa sababu pametamkwa patakatifu na kuna mambo yaliyokuwa ya maalum yanatendeka. Kwa pakawa patakatifu, pakaitwa patakatifu kwa sababu ya umaalumu uliokuwa umetolewa kwa wakati huo. Kwa lugha nyingine ni kwamba hii ina maana gani? Kwamba nyaraka zinaweza kutupa ufahamu mzuri kabisa wa nini kilikuwa kinaongelewa kuhusu Sabato, kama ambavyo inaelezwa na mwandishi wa kitabu cha Ibrania sura ya 4. Na ninaamini mpaka hapo utakuwa kwanza umeelewa vizuri kabisa kwamba siku hii ya saba ya Jumamosi ilifanywa na mtu, ilitengwa na mtu. Lakini maana hasa, kwa nini tumezungumza? Kwa nini tunaenda? Kwa sababu tunataka tuchimbe maana hasa ya Sabato. Kwa sababu hii siku ya saba si sabato halisi. Hii ilifanywa tu. Hii ni siku ambayo ilifanywa tu, ikawekwa maalum. Ikawa kwamba bwana, hii ndio siku ambayo mtatafakari. Lakini kulikuwa na lengo katika kupewa hii agizo, ambapo tumejifunza kwamba kuwa na lengo la kupewa hili agizo, ambapo anataka hawa watu waweze kukumbuka kile ambacho Mungu amefanya, imani katika Mungu au imani katika kile ambacho Mungu amefanya. Kwa tuangalie tafsiri nzuri sasa zaidi, tafsiri yenyewe halisi ama origin yenyewe kabisa ya Sabato kwa maelezo kutoka katika kitabu cha Ibrania. Ibrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 nitakusomea. Ibrania sura ya 4. Kitabu cha Ibrania sura ile ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope. Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Hilo neno raha ndio rest, ndio Sabbath. Kwa ukumbuke maana yale maneno. Unajua wakati mwingine unakuja huko unakuta raha, kule akapumzika, unakuwa unaona vitu tofauti tofauti. Katika pumziko mpumzike. Raha ndio neno rest. Sasa basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia, maana ilikuwa ni promise katika raha yake. Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema. Sikiza hayo maneno. Sisi nasi tumehubiriwa habari njema. Maana yake hiyo ahadi ndio habari njema. Anasema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao. Kwa ina maana hao watu wanaozungumza walisikia habari njema, walihubiriwa kama sisi. Anasema kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile kama alivyosema. Oh my goodness. Unapata kuona hayo maneno. Anasema sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Alafu wale hawakuingia kwa sababu gani? Anasema hawakuipata ile ahadi ama hawakuingia katika pumziko lake, haikuwa kwa sababu haikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Kwa walihubiriwa kama sisi tunavyohubiriwa. Maana yake ahadi hiyo ni Injili. Iko katika Injili. Hiyo Injili inazungumza habari ya raha, pumziko la Mungu. Sasa hawa walisikia Injili, walisikia ahadi ya Mungu ya pumziko, ya wao tu kupumzika, kutofanya chochote, kuwa wenye haki pasipo kazi yoyote, kuwa watakatifu ndani ya Kristo pasipo kazi yoyote, kuwa watu wasiohesabiwa makosa pasipo kitendo chao chochote. Walihubiriwa Injili ya kupumzika na kutegemea tu katika kile ambacho Mungu amekifanya, utimilifu wa kazi ya Mungu ya kipekee, lakini wao hawakuamini. Alafu anasema lakini sisi, maana sisi tulioamini, maana ni katika imani, ni kwa kuamini. Sasa tunaingia katika raha. Raha ni nini? Sabato. Raha nini? Rest, God's rest. Kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Sasa anaanza mstari ule anasema, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anaongelea Genesis. Tulipoanzia pale Mwanzo 2 ngapi? Mwanzo 2:3. Mwanzo 2:1 anasema mbingu na nchi zikakamilika. Mkumbuke sura ya kwanza ya Mwanzo inaongelea ahadi ya Mungu. Inaongelea kazi ya Mungu katika Kristo inayokuwa imetimilika, ahadi ya Mungu ya uzima. Inaongelea ahadi ya Mungu ya kuachiliwa kwa Roho katika ufufuo wa wafu. Kwa anasema kazi hizo zilikamilika, maana mpango wa Mungu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu ni pumziko katika Kristo Yesu. Mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ni kwamba mwanadamu ndani ya Kristo Yesu apatikane asiye na hatia, mwenye haki, asiye na mawaa. Waefeso 2:1 pale mpaka 7 ngapi unasoma hizo, unaona ndani yake tupatikane wasio na mawaa. Anasema Mungu alikusudia tangu zamani kwa kusudi la mapenzi yake kwamba ndani ya Kristo tuwe watakatifu, watu wasio na hatia wala mawaa mbele zake, watakatifu.
Wow. So this was a promise of God. Hii ilikuwa ni ahadi. Anasema ikiwa ikalikuwa ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope. Hiki ndicho kitu ambacho watu wanakosa katika ulimwengu. Kuingia katika raha yake, kuingia katika pumziko, kuingia katika sabato, kuingia mahali pa kusabatuka, mahali ambapo unapumzika tu katika kazi ambayo Mungu ameifanya. Yaani wewe unafanya nothing. Tulisema na kujifunza kwamba Musa alikuwa anawaambia hiyo siku kwamba man was supposed to do nothing. Mtu alipaswa asifanye kazi yoyote. Yaani maana yake ni msalaba plus nothing. Ni Kristo plus nothing. Ni Yesu jumlisha amna. Usije ukasema kwamba imani plus matendo sawa sana kuhesabiwa haki. Hapana. Ni imani pekee katika Kristo. Uitwiti ya kipekee na ya tofauti. Uitenge ni maalum, usiongezee vitu vyako. Imani katika Kristo, usiongezee mambo yako. Ni hiyo unapaswa ahadi ya Mungu itunze iwe ni ya kipekee, ni takatifu. Usianze kusema unajua sasa umeamini, unajua umeamini sasa umempa Yesu maisha yako. Inabidi sasa unajua ili uingie mbinguni, ili uwe mtoto wa Mungu vizuri, ili uwe kiumbe kipya sasa inabidi sasa uache kwanza sijui kuvaa suruali, uache kwanza sijui kutembea mguu kulia kushoto, uache kwanza sijui kwenda wapi, sijui unafunga maombi ya siku ngapi. No, ni Kristo jumlisha hakuna. Ni kuamini katika kazi, ni kutulia katika kazi ya Mungu, ni kupumzika katika kazi yake, ni kutokuongeza chochote kwenye kazi ya Mungu. Unipate vizuri. Sijasema kwamba upasi kutenda matendo mema. Nazungumza kwamba upasi kutenda matendo mema kama kigezo cha wewe kuhesabiwa haki. Upasi kutenda matendo mema kama kigezo cha wewe kukubaliwa na Mungu. Upasi kutenda matendo mema kama kigezo cha wewe kuwa mbinguni ama kukaliwa na Roho wa Mungu ama kuwa na uzima wa milele. Hicho sio kigezo. Kutokuamini ni kuongeza kazi zako. Hiyo ni giza na ni mauti. Kutokuamini ni kufikiri wewe unaweza ukahesabiwa haki kwa matendo yako. Ni kiburi na jeuri. Kimsingi ndicho ambacho kinaitwa moyo mgumu. Hicho ndio kinaitwa jeuri. Hicho ndio kilichowafanya Wanaisraeli waitwa watu wenye shingo ngumu. Angalia usije kama mwenye shingo ngumu kwa kutokuamini pekee kwenye kazi ya Mungu na ukapumzika katika hiyo. Mungu anasema ni nani hapa? Anasema hivi, anasema kama nilivyo hapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi ikamilika tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Jamaa anakuambia tu mahali fulani hivi, katafute mwenyewe. Mwanzo. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Ibrania anafundisha kutoka katika maandiko ya Musa. Sasa imenenwa siku ya saba mahali fulani hivi. Anasema Mungu alistarehe siku ya saba. Kwa maana yake fundisho la Sabato lina chanzo katika kitabu cha Mwanzo kwenye ahadi za Mungu. Halina mwanzo katika torati ya Musa kama maagizo. No. Kwa ili uelewe torati ya Musa na maagizo aliyopata wana Israeli, napaswa umeelewa ahadi ya Mungu. Uelewe kilichofanyika katika Mwanzo. Mungu alikuwa anasema nini? Au Musa alikuwa anafundisha kwa kutumia neno Sabato akifundisha nini? Alikuwa anafundisha pumziko la Mungu ndani ya Kristo Yesu. Alikuwa anafundisha imani katika kazi ya Kristo pekee, imani katika Mungu mwenyewe, yani kutegemea kile ambacho Mungu amefanya pekee na sio mambo yako mwenyewe, na sio matendo yako mwenyewe, na sio juhudi zako mwenyewe. Anasema kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na watu na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, yani kutokuamini. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonena tangu zamani. Maanake kama walivyohubiriwa zamani, leo kama ambavyo walihubiriwa wana wa Israeli, leo kama walivyohubiriwa kina Ibrahim, kina Nuhu, kina nani, leo kama utaisikia sauti, pumzika katika Kristo. Amini katika kazi yake, amini katika kazi ya msalaba, amini katika dhabihu ya mwana wa pekee wa Mungu peke yake. Hiyo tu, pumzika, usiongeze mambo yako. Usianze kujiona tena mwenye dhambi wakati umekwisha hesabiwa haki kwa dhabihu ya Kristo ya mara moja. Usianze kujiona tena unapungukiwa. Usianze kutafuta kujitahidi. Usianze maombi ya rehema na toba milimani siku 40, miezi miwili mitatu unatafuta kuingia. Hakuna mbingu unayoingia, umezaliwa mbinguni. Pumzika. Kupumzika maana yake kupumzika, mjomba. Pumzika. Fanya nini? Pumzika. Kwa ukiangalia katika mstari wa kwanza ametumia neno rest, asema raha yake kama ahadi. Na katika mstari wa pili ametumia kama injili. Ukienda mstari wa 4 anazungumza kwamba kuna siku ya saba mahali fulani ambayo ameelezea kutoka katika maandiko ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza kwamba mbingu na nchi zikakamilika. Anasema kwamba na vizazi na kazi zake zote. Anasema kwamba na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake akaitakasa, akafanyaje? Akaibariki, akaitakasa. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa mstari wa 3 anasema Mungu akaibariki akaitakasa hii siku ya saba. Unaweza ukaona hapo.
Amesema kabisa kwamba kwenye kitabu cha Ibrania amezungumza kwamba ili neno mahali fulani siku ya saba amelifaa kwenye kitabu cha Mwanzo, na hiyo tumekwisha kuiona. Sasa angalia, ukiona kwamba kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 3 kwamba hao ambao hawakuingia katika raha yake hawakufanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tuangalie raha. Tumesema ndio Sabato, na imehusianishwa na kazi ya Mungu, na imehusianishwa na siku ya saba mahali fulani kazi ipokamilika, mbingu na nchi. Mbingu na nchi tunajua ni nini? Ahadi ya Mungu ya umoja wa mtu pamoja naye katika Kristo Yesu. Sasa angalia sura ya 3 mstari wa 18 anachosema kuhusiana na hawa watu waliokosa kuingia katika pumziko. Anasemaje? Anasema hivi, mstari wa 18. Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake? Yaani hawataingia katika pumziko lake, ila wale walioasi. Basi tuwaone ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa unaposoma katika kitabu cha Ibrania kuasi, unaposoma sijui moyo mgumu, inazungumza habari ya kutokuamini. Kwa Israeli, kosa la Israeli halikuwa jambo jingine bali kutokuamini katika Injili ambayo Musa alitumia miaka 40 kuwahubiri. Musa aliwahubiri Kristo, hawakuamini. Musa ni mtu bora sana, ni mtu mwema sana. Musa ni mtu mvumilivu mno. Ilifika sehemu hata alichoka kibinadamu kwa sababu hawa watu walikuwa ni wagumu mioyo. Wanasema hakuna, tuambie sisi, tuletee maagizo tutatenda. Wewe tuambie chochote ambacho wanasema tutatenda. Yaani walijitia mafundi kwamba wao wanaweza kumpendeza Mungu kwa matendo yao. Wakati Mungu anataka tu awe na uhusiano na wao ambao upo katika ahadi yake ambayo inamdai yeye kutimiza uzima katika Kristo peke yake. Hakutaka wafanye chochote, alitaka watulie katika kuamini, wakumbuke na kuamini kazi yake aliyoitenda kwisha. Tuko pamoja? Kwa neno rest hapo katika hiyo mistari katika kitabu cha Ibrania unaweza kaona kabisa limetoka kwenye neno la Kigiriki katapausis, katapausis. Sio katapila, katapausis. Katapausis ambalo linamaanisha mahali pa pumziko, mahali pa ambapo no work, a place of rest, a place of no work. Hili ndio liko sambamba na lile neno nini? Sabbath au Shabbat. Katapausis, a place of rest of no work. Limezungumzwa na mwandishi wa kitabu cha Ibrania kama karibia mara 8. Of course kitabu cha Ibrania 3:11, 3:18 na hiyo 4:1, 3:5 amezungumza na Ibrania 4:10, 11, 10 na 11. Kwa matumizi neno katapausis kama ambavyo limeelezwa na kitabu cha na matumizi ya mwandishi kwenye kitabu cha Ibrania ni kwamba mtu anatakiwa kupumzika katika kile ambacho Mungu amemaliza, amekwisha kukifanya. Kile ambacho mtu Mungu amekimaliza, amefanya. Kwa mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaonyesha kwamba pumziko ni imani katika ahadi, ni imani katika ufufuo. Pumziko analolizungumza ni imani katika ahadi au imani katika ufufuo. Ndio maana Ibrania 4:3 anasema kwamba sisi tunaamini tumeingia katika raha yake au katika pumziko lake. Kwa hiyo Mungu alichokitakasa katika Mwanzo 2:3 ni pumziko lake. Anaposema Mungu akaibariki itakasa, alichokitakasa ni nini? Ni pumziko lake. Alichokitenga na kuweka maalum ni nini? Ni pumziko lake. Kwa maneno mengine, alitakasa imani katika kazi yake. Yaani kile ambacho yeye peke yake amekifanya, alikifanya kuwa maalum na cha kipekee. Yaani ndio maana tu ya maneno kwamba Mungu alitakasa imani katika kazi yake, aliiweka maalum. Kutakasa tumesema ni kuweka maalum, kuweka tofauti, kuweka wakfu, kwa maana ya kwamba hicho alichokifanya yeye mwenyewe peke yake, yeye mwenyewe peke yake, ambacho hakikuhitaji wewe, alikitriti maalum, akakitakasa. Ndio maana tunasema kwamba wokovu ni kazi ya Mungu na ya Mungu peke yake. Kazi ya wokovu haikuhusishi wewe, ni kazi ya Mungu. Wewe kujifanya unataka kujiokoa au unasaidia wokovu wako au unalinda wokovu wako ni kutafuta tu kiki mjini. Yaani unatafuta sifa. Wewe huwezi kujiokoa bro au sister, huwezi kujiokoa. Wewe ukujiokoa. Yeye anaitwa Mwokozi kwa sababu ndiye aliyefanya kazi ya wokovu. Anaitwa Mwokozi kwa sababu ndiye aliyekufa kwa ajili yako. Ni kazi inayomhusu yeye mwanzo mwisho. Kwa wewe kazi yako ni kuamini tu na kutulia. Kwa acha fujo, kurukaruka, kujitia fundi, kutafuta tafuta, kusema unatengeneza sijui unapambana na kujidai mbele za watu kwamba wewe sasa umenyoosha njia zako, kwa njia zako hizo zinakufanya wewe uwe mwenye haki. Hicho ni kiburi tu. Hiyo ni kutafuta kiki tu.
Wewe huwezi kutunza wokovu, wala huwezi kujiokoa, wala huwezi kujifanya wewe ukawa mtakatifu. Wewe unafanywa mtakatifu. Kumbuka, utakatifu hautokani na kitu ama mtu mwenyewe, hautokani na asili hiyo, bali yule aliyekiita kitu kingine kitakatifu. Na sisi tumeitwa watakatifu. Anasema bali ninyi ni uzao mteule, taifa takatifu. Maana katika Kristo Yesu tumeitwa watakatifu, si kwa sababu tuna matendo matakatifu au matendo mazuri ya haki, kwa sababu neno takatifu halina uhusiano na dhambi. Neno lenye uhusiano wa karibu na dhambi ni neno haki. Utakatifu ni kuwekwa tu maalum, ni kufanywa na mtu mwingine, kwa haihusiani na mwenendo wako. Utakatifu hauhusiani na mwenendo wako, bali mwenendo wako unaweza kama matokeo ya kule kufanywa utofauti. Kwa hiyo wewe kuitwa mtakatifu haijatokana na mwenendo wako, ni kazi ya Mungu mwenyewe imekufanya na kukuita wewe mtakatifu. Kwa hiyo unatakiwa kutembea kifua mbele ukijua kwamba wewe ni mtakatifu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo iko wazi kwamba kazi ya wokovu sio ya kwako, ni ya Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutulia katika hiyo na kuamini katika hiyo, kwisha. Mambo mengine utakuwa tu kwa kweli unaleta kiburi na jeuri na nyongeza ambazo ni tofauti. Itakuwa kama unafanya kazi siku ya Sabato. Kwa hiyo unakumbuka aliyefanya kazi siku ya Sabato adhabu yake ilikuwa ni nini? Ni kufa. Unaweza kaona picha ile ilikuwa inawekwa. Yaani maana yake ilikuwa na maana sana. Yaani ni kitu maalum. Imani katika kazi aliyofanya Mungu ni maalum mno kiasi kwamba mtu alipokuwa akifanya tofauti ni mauti. Ndio ilivyo unapokataa kuamini katika kazi ya mwana pekee wa Mungu, matokeo yake unajua ni mauti. Hamna uzima. Uzima ni imani katika Kristo, na kinyume chake ni mauti. Kwa kuishika Sabato ni kupumzika katika Kristo pasipo kutegemea matendo yako ama juhudi zako mwenyewe. Kwa Stefano naye alichombeza. Kwa Stefano naye anachombeza, anaongea, anafundisha kuhusiana na pumziko la Mungu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukumbuke wote wanafundisha kutoka Musa. Tulisema hilo. Waebrania hapa sasa Stefano 7, 47 na hadi 49 anasema nini? 47 anasema hivi, Stefano anasema hivi. Wow. Yes. Anasema lakini Sulemani alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono. Kwa maana yake nyumba alikuwa anataka Mungu sio hiyo, ni mtu. Ni mtu, eh? Makao yake ni mtu. Anasema yeye aliye juu akae katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni mahali pangu pa kuwekea na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana? Au ni mahali gani nitakapostarehe? Unaona, ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Kwa wao jamaa walijenga lile hekalu karibia miaka 46, alafu walipomaliza Mungu anauliza sasa nyumba yangu iko wapi? Wao walijua wanamjengea Mungu nyumba, alafu anakuja kuuliza nyumba yangu iko wapi? Kwa sababu nabii mambo yote, wakati wote ambapo Mungu alipokuwa anazungumza kuhusu nyumba, hakuwa anazungumza nyumba ya miti na mawe. Tabernacle, hema, hakuwa anazungumza miti na mawe, alikuwa anazungumza mbingu na nchi. Alikuwa anazungumza umoja wake, yani union yake kati ya yeye na mwanadamu ndani ya Kristo Yesu. Sisi ndio makao yake. Kristo amesema naenda kuandalia mahali, alikuwa anakuja kwa hiyo tuiache kwa leo. So hapa anasema hivyo huyu bwana katika maelezo hayo. Kimsingi maelezo yake yametoka kwa nabii Isaya, Isaya 66:1, anaposema kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani mahali pangu pa kuwekea miguu, nyumba yangu mtanijengea iko, anasema mtanijengea, nyinyi mnasema mtanijengea nyumba. Bwana anauliza ni wapi mahali pangu pa kupumzika? A place of my rest. Rest ni nini jamani? Rest kwa dash. Ni nini? Sabbath. Pumziko. Where is my place of my rest? A place of my rest. Mahali gani pangu pa kustarehe? Anatumia msamiati. Isaya 66:1, utaona inatoka hapo, utarejea, amefundisha kutoka hapo. Kwa aliweka wazi kwamba Mungu hakai ndani ya majengo au physical temples, mahekalu yaliyojengwa na mikono au ya miti na mawe. Yaani kwamba hekalu la kawaida hili lililojengwa sio mahali pa pumziko la Mungu. Sio mahali pa pumziko la Mungu. Kiundani, mahekalu haya yanayojengwa au yaliyojengwa kwa miti na mawe, ambayo la kwanza lilijengwa na Musa, then likajengwa na Sulemani, ilikuwa ni kuprefigure, ilikuwa ni lugha ya picha, ni kivuli cha hekalu halisi la Mungu, cha hekalu la Mungu, heaven and earth, mbingu na nchi, ambayo ilikuwa inatimizwa katika ufufuo wa Yesu. Kwa Musa anajenga hekalu, Sulemani anajenga hekalu. Haya yote yalikuwa ni lugha ya picha au to prefigure God's temple, kuakisi, kuleta picha kuwa kivuli cha hekalu la Mungu lenyewe ambalo ni heaven and earth, ambalo limetimia katika ufufuo wa nani? Wa Yesu. Naomba nikusomee Waebrania 8:5. Mwandishi wa Waebrania utaona sababu kwa nini alifundisha namna hiyo. Waebrania 8:5. Waebrania 8:5 anasema hivi. Waebrania 8:5 anasema kwamba watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Sijui kama unaona. Watumikia hapa anazungumza makuhani wa Agano la Kale na huduma yao kikuhani na sadaka walizokuwa wanafanya kwa mujibu wa sheria ilivyoagiza kwenye yale mahekalu. Anasema watumikiao mfano, kwa wanatumikia mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Kwa kulikuwa na mambo ya mbinguni, wao wanatumikia kivuli cha mambo ya mbinguni kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa mfano ule ulioonyeshwa katika nini? Mlima. Kwa maana yake nini? Anasema kwenye KJV anasema who were to save, who save unto the example and shadow, unto the example and shadow of heavenly things, as Moses was admonished of God when he was about to make the tabernacle. For anasema, for see, saith he, that thou make all things according to the pattern shewed to thee in the mount. Kwa alikuwa anafanya according to the pattern. Kwa yani manake kuna maneno hapo, unto the example, shadow, kwa mfano, kivuli, pattern. Hii phrase unto the example inatokana na neno hupodeima, H U P O D E I G M A, hupodeima, H U P O D I G M A, ambayo lina maana kitu ambacho kina point kwa kitu kingine. Yaani unakuwa na kitu ambacho kinaashiria kitu kingine, kina point kwa kitu kingine. Kinacho point kwa tukio lingine, ama ka pattern, kamfumo fulani. Kwa mwandishi anafundisha hivyo hivyo pia kwenye kitabu cha Ibrania 9:23 akionyesha kwamba mambo yale yalikuwa tu ni pattern, ni mfano tu, ni kivuli tu. 9:23, Ibrania 9:23 anasema hivi: basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo ya mbinguni. Kwa kuna mambo ya mbinguni. Sasa nakala za mambo yaliyo ya mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe, kwa kuna nakala na original. Yani nakala ni copy. Kwa kuna copy na original. Hapa kwenye King James anasema it was therefore necessary that the pattern of things. Kwa hii pattern of things ni nakala, ni copy, ni kivuli, but we have the original. Anasema nakala mambo yaliyo ya mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe, mioyo yetu yenyewe, sisi ndio mbingu wazee. Yani mioyo yetu wenyewe isafishwe kwa dhabihu iliyo bora kuliko hizo. Kwa yale mambo yalikuwa ni copy, yalikuwa yanasafishwa kwa dhabihu za mbuzi, kondoo, ng'ombe, vitu ambavyo haviwezi kusafisha, haviwezi kusafisha dhamiri ya mtu. Lakini mambo ya mbinguni yenyewe, mambo ya moyo wa mwanadamu wenyewe ambao Mungu anataka kuwa makao yake, sanctuary, patakatifu pake. Mungu ametaka hapo patakatifu mbinguni hapo, nakala za hiyo mbingu original yenyewe itakaswe kwa dhabihu iliyo bora zaidi. Unaona eh? Itakaswe kwa dhabihu iliyo nini? Bora zaidi. Kwa pattern of things au nakala za mambo yale inazungumzia hekalu la Musa, Na vitu na matumikio yaliyokuwepo pale. Wakati heavenly things, vitu vya mbinguni haswa, inazungumzia kile ambacho Yesu alikifanya katika ufufuo, yani umoja wa Mungu na mtu. Kwa neno shadow pale ambalo linatafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki skia, ila anaposema na kwa mfano wa vitu vya mbinguni, neno skia, nafikiri pale neno shadow kwenye kitabu hicho, kwenye Ibrania 8:5 and shadow of heavenly things 8:5, Ibrania 8:5, kuna kitu pale anasema kwamba kafanya kwa mfano, naomba nisome tena hapo Ibrania 8:5, nitumie maneno yenyewe ya Biblia hapo. Ibrania 8:5 anasema watumikao mfano na kivuli. Kwa hilo neno shadow, kivuli, huwa ni neno skia. Neno skia kwenye Kigiriki, neno skia ambalo lina imply darkness, giza. Linatokana na neno skotos la Kigiriki skotos, ambalo linamaanisha kitu ambacho sio halisi.
Kwa Paulo alitumia pia hilo neno katika kufundisha kwenye kitabu cha Kolosai 2:16 aliposema kwamba basi mtu asiwahukumu ninyi kwa habari ya vyakula na vinywaji, ama kwa habari ya sikukuu, ama miandamo ya mwezi, ama sabato, kwa sababu mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kivuli, neno kivuli lilotumika kwenye mstari wa 17, kivuli, shadow, ndio neno sikia ambalo limetumika pia kwenye kitabu cha Ibrania 8:5. Anasema watumikiao mfano na kivuli. Kwa kivuli ambalo tunatokana na neno skotos, vitu ambavyo sio halisi au vitu ambavyo kitu giza, huwezi kuona vizuri, vitu ambavyo sio halisi. Ni neno hilo linazungumzia mambo ama matumikio yaliyokuwa yanafanyika kwenye Agano la Kale, hekalu na matumikio yake, dhabihu na sadaka zake. Umeona? Kwa ni tofauti na vitu vya mbinguni ambavyo Yesu ametimiza katika ufufuo wake, yani umoja wa Mungu na mtu ndani ya Kristo. Kwa maneno mengine, neno pattern mfano katika Ibrania 8:5 ambayo tumesema kwamba pia inatafsiriwa kwenye neno la Kigiriki tupos, linamaanisha mfano, hivyo hivyo mfano. Sasa haya maneno mawili, kwa sababu pale kuna pattern ya aina mbili. Kuna pattern ambayo tumesema ni hypodeima, example, unto the example and shadow. Alafu ukienda mbele ndipo anasema kwamba to make all things according to the pattern. Kwa ile example and shadow, ile neno example ndio hupodeima ambayo linamaanisha kitu ambacho kina point kwa kitu kingine, wakati neno pattern ama limekuja kuzungumza hapa kwa mfano kama vile nilivyokuonyesha katika mlima, ndio neno nini tupos ambalo linakuwa linamaanisha mfano tu kama katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo haya maneno matatu yanatusaidia kuona kwamba ile hekalu ya mwanzo iliyojengwa na Musa na matumikio yake yote yaliyokuwa ndani ilikuwa ni kupoint attention au makini wa Wayahudi kwa kile ambacho Mungu angekuja kufanya katika ufufuo. Yani a greater and more perfect tabernacle. Yani kwamba hema iliyo kubwa na bora zaidi. Yani hivi, Musa alipowajengea lile hema au maskani ya kukutania, Musa alipowekea zile dhabihu na taratibu zote na matumikio mle ndani, haikuwa anataka ndio, haikuwa na maana kwamba hiyo ndio ibada. Ndio maana yeye hakuwahi kuhusika nayo makorokoro. Alikuwa anawafundisha shule wao wenye shingo ngumu hawa wenye mioyo migumu wapate kuona kile ambacho Mungu atakuja kufanya katika ufufuo wa Kristo. It was to point the attention of the Jews to what God would do in the resurrection. Kile ambacho Mungu angekuja kufanya katika ufufuo, a greater and more perfect tabernacle, yani hema iliyo bora na kubwa zaidi. Na mwandishi wa Ibrania anaeleza wazi zaidi kwenye hilo kitabu cha Ibrania 9:11 na ule mstari wa ngapi? Wa 11 na wa 14 tutasoma hapa tunapomalizia usiku wa leo. Ibrania sura ya 9 mstari wa 11 anasema hivi. Ibrania 9:11 anasema hivi: lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu, manake alikuwa hayupo. Akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema ile iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Kwa ile hema ya mwanzo haikuwa kamilifu. Sasa katika hema iliyo kubwa na kamilifu ndicho kitu ambacho ile hema ya mwanzo ilikuwa na point. Ilikuwa example and pattern, ilikuwa upodeima and tupos. Ilikuwa upodeima and tupos. Ilikuwa ni skia tu. Umeona? Hema hii iliyo kubwa na zaidi nasema isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Na bahati nzuri watoki. Aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele, maana yake katika ufufuo. Umeona? Katika ufufuo. 14, naomba nisome, sorry. 14 anasema katika 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambao kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Oh my God. Dhabihu ya Kristo ni bora kuliko zile za mbuzi na makondoo. Anasema, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God. Yani kwa Roho wa milele ajitoa pasipo mawaa mbele za Mungu, atakase dhamiri zetu na matendo mafu, tumtumikie Mungu. Na hii dead works inayoitwa matendo mafu ni hizi kazi za kujitahidi, ni matendo ya sheria. Tunapaswa kumwabudu Mungu sasa aliye hai kwa uhuru na kwa amani na kwa pendo. Tumekamilishwa katika pendo. Mungu hana bifu na sisi, damu yake imetosha.
Ile ilikuwa ni mifano, walikuwa wanarudia kila mwaka, lakini dhabihu ya Kristo ni ya mara moja kumtakasa muamini milele. Huhitaji kuomba rehema na toba kesho tena, maana dhabihu imekutakasa milele. Wewe huhitaji matumizi ya damu ya Yesu leo. Wazi kuweza kusema nanyunyiza damu ya Yesu. Damu ya Yesu unaitoa wapi mpendwa kunyunyiza? Nani kakupa mamlaka ya kutumia damu ya Yesu? Maana damu ni kazi ya kuhani, na kuhani mkuu amekwisha kuja, ameingia patakatifu kwenye hema iliyo kubwa zaidi, hema isiyofanywa kwa mikono ya mwanadamu. Hiyo hema nasi tunajua kabisa anazungumzia mbingu na nchi, umoja kati ya Mungu na mwanadamu ndani ya Kristo Yesu. Ni patakatifu patakatifu. Mioyo yetu na dhamiri zetu zimetakaswa kwa damu ya Yesu. Hii ndio hema iliyo kubwa na kamilifu ambayo ni muamini ndani ya Kristo leo. Anaposema this is, anapozungumzia greater and more perfect tabernacle, ni habari ya muamini ndani ya Kristo leo. Yaani hema iliyo bora na kamilifu ni habari ya muamini. Ndio maana unaitwa wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni maskani ya Mungu, ambaye huyu muamini ambaye anakuwa amekaliwa na Mungu ama amekaliwa na Roho Mtakatifu ndio hema iliyo bora na kamilifu zaidi. Ndio maana mwandishi huyu akaendelea kabisa mara kwa mara kusema katika episto yake. Angalia Ibrania 3:6, Ibrania 3:6 anasema, but Christ as a son over his own house, whose house are we if we hold fast. Angalia Ibrania 3:6 pale. 3:6 anasema whose house are we, ambaye nyumba yake ni sisi. 3:6. Yes. Anasema okay, inaanzia hapa. Anasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri. Sasa hizi kama tukishikamana, hizi ni teknikali tutakuja kuzungumza, kwa sababu inakuwa kama inaweka kigezo, sio kigezo. Hilo neno kama hapo ambalo ni if linatafsiriwa pia katika Kigreek kama since. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni since we hold, kwa kuwa tunashikamana na ujasiri wetu. Kwa anasema nyumba ya Mungu ambayo nyumba yake ni sisi. Kwa nyumba yake ni sisi. Sisi ndio hema ya Mungu, sisi ndio maskani. Kwa maskani ya Mungu haikuwa ile tabernacle, haikuwa ile hema iliyofanywa na Musa. Musa alikuwa anafanya ile hema kuwafundisha Wayahudi, kuwa point kwenye hema iliyo bora na kamilifu zaidi, ambayo ni muamini anayekaliwa na Mungu, ni mbingu na nchi, ni makao ya Mungu na mwanadamu ndani ya Kristo, ni umoja wa Mungu na mwanadamu ndani ya Kristo, inseparable union between man and God. Ndio maana katika Ibrania 8:10, Ibrania 8:10, Ibrania 8:10 kule huwa anasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israel baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Umeona eh? Anasema for I'll be merciful to their unrighteousness and their sins and their iniquities will I remember no more. Kwa hakuna kumbukumbu la dhambi ndani ya Kristo. Hakuna kumbukumbu la dhambi ndani ya Kristo Yesu. Mungu ndani ya Kristo hamhesabii mwanadamu dhambi hata kidogo. Kwa hiyo statement mbingu na nchi ambayo imetumika na Musa katika Mwanzo 1:1 ndicho kile ambacho alikuja kufundisha zaidi, alichofundisha zaidi kama Mungu kuingia katika pumziko lake, God entering his rest. Kwa anaposema mbingu na nchi, amefundisha mbele zaidi kama Mungu kuingia katika rest yake. Mungu ameingia katika pumziko. Mungu kustarehe ni habari ya umoja wake na mwanadamu ndani ya Kristo. Mungu ameingia katika rest, amerest, na sisi tumeingia katika raha yake. Kwa hiyo tuna muunganiko na Mungu katika Kristo. Ndio maana Kristo anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na nami anasema nami nitawapumzisha. Na ile neno nitawapumzisha ndio rest, nitawapa pumziko. Sasa jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. So tumeingia katika raha yake. Kwa akafundisha kama kuingia katika raha yake, na ndiyo hiyo ceasing from his works, kusizi, kukoma katika kazi. Mwanzo 2:1 anasema Mungu akakoma katika kazi yake, akamaliza kazi yake, akaitakaza siku ya saba. Kwa kama tulivyoelezea toka mwanzo kwamba katika ufufuo mbingu na nchi ambao ndio pumziko la Mungu vimetimilizwa. Kwa unapozungumza mbingu na nchi, ndio Sabato na ndio rest of God. Umeona eh? Vimetimizwa. Kwa Mathayo 28:18 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na niko pamoja nanyi mpaka mwisho. Yesu hakuwahi kuondoka duniani. Yesu yupo nasi mpaka mwisho wa dahari. Hakuna Yesu aliyeenda sijui wapi. Yesu ameketi mkono wa kuume ndani yetu, mkono wa kuume wa Mungu Baba ndani yetu, amekaa ndani yetu, patakatifu patakatifu ndani yetu. Sisi ndio hekalu, sisi ndio maskani ya Mungu. Tuna umoja na Baba, tuna umoja na Baba. Kwa maneno mengine, pumziko la Mungu ambalo limeandikwa na Musa katika unabii na Katika manabii wote wa Mungu katika maandiko matakatifu limetimizwa tayari katika ufufuo. Kwa hii inaweka wazi kwamba umoja wa Mungu na mwanadamu ni ndani ya Kristo Yesu, ni ndani ya ufufuo, na ni kitu ambacho kipo leo na ni cha kwetu leo, tunamiliki. Hakuna anayetunyang'anya, hakuna anayetuuliza. Tumekaa katika Kristo, tumepumzika pamoja na Baba, tuna amani, hatuna mashaka, hatuna bifu na Mungu. Sasa basi, hakuna tena hukumu ya adhabu juu ya hao katika Kristo Yesu, kwa kuwa Roho ile wa uzima aliye katika Kristo, ule wa uzima ulio katika Kristo Yesu umetenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya, haleluya. Mungu amekubariki sana mpendwa. Tembea kwa amani, tembea kwa ushindi, ukijua kabisa kwamba wewe ni mwana, wewe ni mtoto wa Mungu, umehesabiwa haki bure, wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni maskani ya Mungu, umeingia katika raha yake. Amen.